News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Harakati za kupana ada za familia au allocations familiales kwa Kifaransa zimeendeshwa tarehe 8 Novemba 2023 kwa wanamemba waliojiunga kwenye kitengo hicho. Sherehe hizo zimefanyika kwenye ofisi ya kitengo hicho mjini Baraka na ikiwa ni awamu ya pili kwa mwaka huu wa 2023. Kwa mujibu wa wale waliojiunga kwenye kitengo hicho na kufaidi ada hizo, wamesema kufurahishwa kualikwa kwenye ofisi hiyo ili kupata haki zao, huku wakiomba uongozi wa kitengo hicho kuwa na pana kwa muda unaofaa na sio kusubiri miezi mingi kupita. Bi Mapendo Rashidi Alimasi ni miongoni mwa watu waliojiunga kwenye kitengo hicho na ambaye pia amefaidi ada za familia. Hapa anaonesha lengo kuu la kujiunga na kitengo hicho.
Nilikuwa hapa kwa CNSS kuchukua pesa ambazo zitanisaidia kwa rasio kukula na watoto. Tulijiunga ku CNSS juu ya kusaidiliwa, kwa hiyo kidogo kidogo ya kusaidia watoto kwa kula ya vile.
Baadhi ya raia ambao bado kujiunga hawajapata kufahamu faida ambayo inapatikana katika kujiunga. Mlondani Dominique ni mmoja wa watu wanaoendelea kufaidika na misaada toka kitengo hicho. Hapa anaonesha faida ambazo amekwisha kufaidika tangu ajiunge.
Faida ipo. Faida kwanza kwa sasa, sababu ya mchango ambao ninatoa kidogo unasaidia. Ona hivi nakuja kupata kitu ambacho kinaweza saidia watoto nyumbani, nitawanunulia chakula au sehemu fulani zinaweza saidia hata kununua manguo na kadhalika. Na ingine msaada ambayo inaweza saidia ni wakati ujao, wakati nitazeeka itanisaidia.
Vivyo hivyo, mmoja kati ya wanamemba wanaofaidi misaada toka kwenye kitengo cha CNSS ameomba kwa uongozi kuwa na pana ada hizo kwa muda wake kama ilivyopangiliwa.
Naweza omba kwa CNSS wafate muhula kwa muhula kadiri walivyopangiliwa tu. Miezi 3 ikipita, tunapata ile muhula ya kulipia watoto kwa masomo, kwani ni pesa zao, hazina zetu, hatukulake yazo sisi, ni za kwao kabisa, za watoto wetu. Wanatupatia, tunapelekea watoto kwa kununua vifaa, kwa kununua vingine, na hata zinaweza wasaidia hata kwa kulipa nani shule. Ingawa mimi sijapokea hizi, zikifika kwa ile miezi 3 lazima nawasaidieni watoto wangu.
Mwishowe, Bugalefon akiwa ni mfaidikaji wa misaada toka kitengo hicho amewataka raia wengine wa Fizi na Baraka kujiunga kwenye kitengo hicho kutokana na faida zilizopo.
Bale bangali na mashaka juu ya CNSS, naweza waambia bakwe bajiunge, baache mashaka. Mimi mwenyewe naona avantage kwanza, sasa mimi natoka kupata ile pesa. Ebo kule biko banasema oh, ni vya bongo, abapanaki franga kwa ile ma allocations familiales abapanaki, na ukishafika mwakati wa uzee abata kuassister, banasema sema vya vile, lakini ni bongo, uongo tupu. Mimi mwenyewe unatoka kupata franga hapa.
Upande wake Akilimali Selemani Celestin, kiongozi wa kitengo cha CNSS tawi la tarafa la Fizi na muji wa Baraka, hapa anaonesha sababu mojawapo ya ada hizo kuwa zikichelewa kuja kwa muda wake.
Kama kawaida yetu, kama mlikuta watu wanajaa hapa kwenye ofisi ya CNSS, tangu jana ndio tulianza kutuma macommuniqué. Ni watu ambao tuliita waje wapokee pesa za watoto, ile ambayo tunaita allocation familiale. Hii ambayo tulilipa ni trimestre ya pili sasa njo tulilipa. Trimestre inapomalizika, nakamata mfano kama vile mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, trimestre inaisha. Tunapomaliza trimestre tunaingia kwa mwezi mwingine umoja, kisha trimestre tunaanza fanya ile ambao wanaita liquidation. Liquidation ni kuanza kutayarisha orodha wala ile maliste au ile majina ya watu ambao watapokea. Ile inafanyika katika njia ya informatique ndani ya system. Tunapomaliza ile mwezi ya kufuatilia trimestre, tunamaliza ile, tunatuma liste Kinshasa, na Kinshasa sasa inatutumia pesa. Yaani watu wasikuwa wanashangaa wakati trimestre inaisha, kunakuwa na vipindi fulani ambavyo tunakuwa tukivifanya kisha ile trimestre kuisha, na tunatuma ripoti na pesa zinakuya.
Yaani tuko mwezi wa 11 ndio tunalipiwa deuxième trimestre, sababu raporo zilienda zikachunguzwa, zilikamata karetari kidogo na zinatumwa. Ila bahati tunao ni kwamba kwa kipindi ambayo nakuambia tena, tuko tunatayarisha deja liste ya troisième trimestre ambayo tutasukuma Kinshasa kwa siku za karibu na ambayo itakuwa tena haraka. Yaani watu watakuwa tuna ile moyo wa subira, ila CNSS kama kawaida yake anasema neno na analitimiza.
Mwishowe, kiongozi huyo amesema bado milango ipo wazi kwa kuorozesha wanamemba wengine watakaoendelea kufaidi misaada toka kwenye kitengo hicho.
Hatutachoka kusema hadi saa hii tungali tunahitaji watu waongezeke kabisa. Liste ngali ndogo tu hadi pale. Tunasema watu waongezeke, na sio kuongezeka tu kwa kusema ninaongezeka, lakini ni kuongezeka kwa vitendo, kwa kutimiza sheria ya nchi en rapport na sécurité sociale. Yaani watu waendelee kufanya affiliation de l'employeur, kuorozesha kampuni zao na makazi zao. Watu waendelee kufanya immatriculation des travailleurs au kuorozesha wale wafanyakazi wao. Watu waendelee kufanya versement de cotisation au kutia michango yao kwenye CNSS. Donc watu waendelee kutimiza yale mapasho ambayo yanasemeka katika sheria ya sécurité sociale. Wanapokuwa wengi kufanya vile, watakuwa wengi kutuletea composition familiale zao, watakuwa wengi kuwa liquide na watakuwa wengi walipwe, sababu hadi saa hii tunapenda liste ya Fizi iwe juu zaidi, na ndiyo maana tunasema watu waendelee kufanya kazi pamoja na CNSS, waendelee kutimiza sheria za CNSS. CNSS Fizi ni kati ya ma centre de gestion ambazo hazijakuwa na miaka mingi, ziliundwa hapa resama, na ndio maana tunaendelea kuhitaji liste iongezeke, sababu mahali pengine allocation familiale inalipwa hata katika juma, juma na nusu, watu ni wengi wanalipwa kwa siku nyingi, lakini hapa kwetu Fizi tunaona watu wangali wadogo, lakini tunashukuru Mungu sababu mafundisho, maemission ambayo tunaendelea kufanya kwa watu, masensibilisation inaendelea kusikilika na watu wanaendelea kuja kwa wingi.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.